Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua kuna watu hapa, vile vitambaa vya upako ambavyo naachilia hapa, maana yake ni kwamba vikiwepo hivyo vimenibeba mimi mwenyewe ndio niko pale. Sasa kuna watu wamevichukua vile vitambaa wamefunga kwenye pikipiki, wengine wamefunga kwenye magari huko chini, wengine wameviweka kwenye dashboard, wengine wameviweka kwenye kabati za gari kule ndani wameweka huko. Yaani nini? Maana yake kwamba mimi mwenyewe niko pale. Praise the Lord, praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord. Alafu unasikia mtu anaanza kusema, ninyi mnafuata upako, mnafuata sijui miujiza, mnafuata.
Hallelujah.
Kama kwako hamna kitu kinachotokea, wakae hapo wakifanya kitu gani? Wakae hapo wakifanya kitu gani? Kama mavazi ya Elia yaliweza kuleta matokeo, basi tunahitaji kupokea hata vitambaa vinavyotoka kwenye mikono ya watumishi wa Bwana. Hivyo vitambaa vitaleta matokeo kwenye maisha yetu.
Amina. Amina.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Yoshua 1 mstari wa 5. Yoshua 1 mstari wa 5, Mungu anazungumza, anamwambia Yoshua, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyotembea pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Anasema kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Ndio maana Elisha anasema, no, siwezi kubakia mwenyewe hapa hivi hivi, hapana. Lazima nichukue uwe upako ulioko juu ya huyu jamaa, alafu uanze kufanya kazi hapa. Huo uwezo wa Mungu ulioko juu yake uanze kufanya kazi juu yangu hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haiwezekani kwamba mwanaume akitokezea mahali. Musa alipotokezea kwenye bahari, bahari ikamwambia, mheshimiwa, tunakuelewa. Tunakufahamu wewe ni nani, wewe ni fire. Wewe ni moto. Wewe ni moto. Wengine hawajui kama wao ni moto hati. Hawajui kama wao ni moto. Hawajui. Mshike mwenzako mkono mwambie, ndugu, unaelewa?
Ndugu, unaelewa?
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 Unaelewa hivyo vibakteria hivyo vinini hapo kwenye mwili wako vinaweza vikafa mara moja tu, kwa sababu wewe ni moto ulao.
Hallelujah.
Hapata kuwa mtu yeyote anaweza kusimama mbele ya maisha yako siku zote za maisha yako.
Amina.
Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Amen.
Zaburi 104 mstari wa 4. Mimi ni fire, wacha mchezo hiyo kitu. Ni fire, hamna kitu inaweza bakia, hakuna kitu kinaweza kukatiza mbele yangu. Ni fire, ni moto kweli. Zaburi 104 mstari wa 4 anasema
Anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo
anawafanya malaika zake kuwa pepo,
na watumishi wake kuwa moto wa miali.
watumishi wake wanakuwa moto ambao wanatoa miali. Miali ni ile hali ya kuunguza. Mwambie mwenzako mimi ni moto.
Mimi ni moto.
Mwambie mwenzako mimi ni moto.
Mimi ni moto.
Mwambie tena mimi ni moto.
Mimi ni moto.
Rudia tena kusoma mstari vizuri tena. Kuna watu wanashangaa, wanasema inakuwa kuwaje hii kitu?
Anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Ehe. Ehe. Watumishi wake wanakuwa moto wa miali. Alafu piga picha eti wamekuja eti wamekatiza, wamechukua nguo yako, alafu wameipeleka kwa mganga. Wamepeleka nini kwa mganga? Wamepeleka moto. Haleluya. Wapendwa mpo? Wapendwa mpo? Wapendwa mpo?
Tupo.
Sikiliza. Haiwezekani mtu akakatiza mbele yako, akakatiza kwenye ndoa yako, akakatiza kwenye biashara yako, akakatiza kwenye mipango yako. Hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Amina.
Yaani iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ili kiweze kukatiza wewe usiwe hai. Ila wewe ukiwa hai hakiwezi kukatiza.
Amina.
Ili kiweze kukatiza, labda kikukute wewe hauko duniani, hauko hai. Lakini ukiwa uko hai, hakuna namna ya kukatiza. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie mimi ni moto ulao.
Mimi ni moto ulao.
Tembea na mtu aliye na neema ya Mungu. Kaa na mtu aliye na neema ya Mungu. Zungumza na mtu aliye na neema ya Mungu. Ndio maana unasikia wakati walipokuwa wanatembea Elia na Elisha wakiwa wanazungumza, maana yake kuna vitu walikuwa wanaambiana. Praise the Lord. Na hivyo vitu vilikuwa vinaweka misingi kuwa imara zaidi.